Nimeshawaambia mechi ni Jumamosi saa 11 kamili jioni na viingilio ni 5,000 kwa mzunguko, 20,000 kwa VIP B, 30,000 kwa VIP A. Sasa Jumamosi, ndugu zangu waandishi wa habari, Jumamosi sisi viongozi wa Young Africans tumekaa tukatathmini, tukaichagua siku ya Jumamosi tutengeneze mtoko maalum wa mashabiki wa Young Africans na wanachama wetu kuja Azam Complex kwenye muonekano tofauti, lakini pia tuonyeshe ku appreciate. Tunaanza mmoja mmoja, tunaanza kuonyesha ku appreciate mchango wa Max Nzengeli kwenye timu yetu. Kwa hiyo Jumamosi kwa sisi wanachama na mashabiki huku jukwaani itakuwa ni Max Day, na mtoko wetu siku hiyo, ukija Azam Complex hakikisha umechomekea. Ukivaa jezi yako na jinsi, chomekea. Ukivaa suti, chomekea. Ukivaa kanzu, chomekea. Ukivaa dera, chomekea. Usije Azam Complex haujachomekea. Jumamosi ni Max Day. Tumeanza na Max Nzengeli, Mbappe wa Kongo, Jumamosi. Na huo ndio utakuwa mtoko wetu siku ya Jumamosi. Utachomekeaje kanzu hatujui, we chomekea. Tutakutana pale magetini, tutaulizana. Vipi umekuja kwenye mtoko? Vipi? Weka vitu ndani. Tupendeze. Unaelewa bwana? Na nyewe waandishi pia mtaangalia pale. Na safari hii beji nitagawa mwenyewe. Nitaambia Ndimbo nitakusaidia. Kija mwandishi pale hujachomekea wewe, utaripoti kwenye TV. Taka beji umechomekea pale. Piga kidogo vitu vyako umechomekea vizuri, unapata beji yako unakwenda kuripoti. Kama nyinyi wadau mnavaa vipensi vipensi kidogo, pigia pale. Kuna muonekano mzuri. Kwa Jumamosi ni Max Day, ni siku ya wanayanga kukutana Azam Complex tukiwa na muonekano wetu nadhifu kabisa, tumependeza kwa jezi zetu, tumependeza kwa nguo zetu, tukiwa tumezichomekea. Niwaombe mashabiki wa Young Africans, sisi mechi zetu ni zaidi ya burudani, kwa hiyo tunaianza mapema kufika hadi mwisho. Ndio maana sasa hivi kila mechi ya Yanga ikiisha, wanayanga wanalalamika muda mdogo, kwa sababu wanachokienjoy dakika 90 kile wanaona hakitoshi. Mtu amekuja uwanjani nusu saa kabla ya mechi anapata burudani dakika 90, anaona haitoshi. Kwa hiyo Jumamosi tuianze mapema burudani.